Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba ukaweze kutusamehe Mungu wangu.
Ah, sawa.
Naomba ukaweze kutusamehe yale yote tumeenda kinyume na mapenzi yako Masia. Naomba Baba ukaweze kutusamehe na ukaweze kututakasa Mungu wangu, maana bila msamaha wako ibada ino haitakuwa na maana mbele zako Mungu wangu. Tunaomba Baba ukaweze kutusamehe makosa yetu Masia, ili kila jambo utakalolitenda katika macho yako Mungu wangu, Baba ukaweze kutukubalia Mungu wangu, ukaweze kutazama mioyo yetu Masia, usituache jinsi tulivyo Mungu wangu, bali Yesu ukaweze kutuhurumia Mungu wangu, maana bila wewe sisi hatuwezi Masia. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako Mungu wangu, wala Yesu usituhesabie yale yote tumetenda kinyume na mapenzi yako Jehova, bali Baba huruma zako zikawe pamoja nasi Mungu wangu. Ibada ino siwe kazi ya bure Masia, bali Baba tukaweze kufunguliwa Mungu wangu. Yesu tukaweze kuokolewa kutoka kwa vifungo vyote Masia, maana tunakuabudu na tunakuamini wewe Mungu wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Recho njoo. Ndamazingana video zinazikwangala neno racho.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu.
Wale video wale kuna tuna henda kwa nini? Kuna tuna henda kwa chini.
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Sina neno mimi. Amesema kule kwenye watu usichukue. Usichukue viti yani in short.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, kuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana,
Baba, tukiamini kwako kuna uponyaji Mungu wangu. Tukiamini wewe Baba hakuna lisilokushinda Mungu wangu. Hakuna jambo Baba linalokushinda Mungu wangu. Ndiposa tumeleta hoja zetu mbele zako Mungu wangu. Tukiomba Baba ukaweze kututimizia Mungu wangu. Tukiomba Baba ukatuepushe na mipango mibaya ya shetani Mungu wangu. Tukiomba Yesu ukatuepushe na ila zote za shetani Masia. Maana bila wewe sisi hatuwezi Mungu wangu. Yesu tunajikabidhi mbele zako Mungu wangu. Tukiwa wakosefu mbele zako Masia. Ila Baba tunaomba huruma zako Mungu wangu. Yesu tunaomba Baba usituache Mungu wangu. Katika maisha ya Baba ukae pamoja nasi Masia. Maana bila wewe sisi hatuwezi Mungu wangu. Yesu ukaweze kutuongoza Mungu wangu. Ukatazame jamii zetu Mungu wangu. Ukatazame kila matamanio yetu Baba. Yale yote tunayokuomba Mungu wangu. Baba ukatutimizie maana tunakuhitaji Masia. Naomba Baba uwepo wako ukae pamoja nasi Mungu wangu. Nguvu zako Baba zikae pamoja nasi Jehova. Maana bila wewe sisi hatuwezi Mungu wangu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu anatakuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Imefika tena wakati mwingine. Tupige makofi, shangwe na vigelegele tumkaribishe mtoto wa leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Uko salama? Kama niona mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda wakati mwingine, wakati wa neno. Kifungu chetu cha leo kitatoka Methali 7 kuanzia 1. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu mtakatifu, tunakuja mbele zako mara tena Mungu wangu. Baba yangu, nenda ukanitakase ninapokwenda kuhubiri. Nisubiri maneno yako bali kuhubiri maneno yako. Nasambaratisha kila roho za majini, nasambaratisha kila roho za kuogopa. Nenda ukatakase pia teenagers wa mahali hapa. Mungu wangu, nenda ukatakase na hili neno. Kama ni wakuponya waponyeke Mungu wangu, kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba takuamini. Amen.
Amen. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mithali 7 kuanzia 1 inasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mumesikia? Ndio. Nianza kwa sauti.
Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Mumesikia? Mwambie mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno yenye tunaambiwa na pasta hapo asubuhi afe tuyashike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mkubwa wetu na sio pasta peke yake, hata wengine, hata Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Manake yule ni mdogo lakini hujui chenye kiko ndani yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mumeboeka? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia neno? Umesikia? Weke amri za Mungu kwenye akili zako, kwenye utatembea utembee nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Uzishike sheria zangu ukaishi. Wewe ambao usiibe, wewe umeenda kuiba, utaishi? Ambao siku za mbuzi na 40 utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao usifanye neno hili na wewe ndio enda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Teenagers, mumesikia? Unaambiwa usiibe, usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ambao usiibe uenda kuiba? Yaani kama kule shuleni umeona kalama mwenyewe, mtu akiuliza ya nani, ni yangu, na wakati sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko shuleni, si ndio? Pia Sunday school mpo? Sunday school mpo? Hata wamama pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Si ati ni Sunday school peke yake, hata wamama, watu wote tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Weza kuona kitu cha mwenzako ni kizuri na mimi si, utapita nacho, utapita nacho. Wapita nacho kwa sababu kila kitu hauna, alafu umekuja kanisani umehubiriwa usikie amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye amri ya Mungu kuna usiibe ama hakuna? Anaona kwa usiibe na umeenda iba. Umefanya nini? Na pastor asubuhi amesemaje? Bwana Yesu asifiwe. Pastor asubuhi amesemaje?
Endelea.
Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Usishike na usiandike. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utaenda linakuwa lisifanye usherati kila mahali kwenye utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukija mafundisho, mama tena akisimama, teenagers musiende. Musiwe na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ambayo hii zenye tumefika, watu wanatufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiwa mtu wa tamaa, ndugu yangu, utapotea. Uko na msichana ako na miaka 14, alilala na vulana 7 akapata mimba ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ile nini ni tamaa, kwa sababu asema mimi mama yangu hakunipatia pesa break, lakini huyu ako na pesa break, wacha awe rafiki yangu. Unaingiwa na tamaa, unafanya mambo yenye sio. Bwana Yesu asifiwe. Kama Pastor Sugu alivyotuambia, ni hivyo hivyo, tuache tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio asante na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai nyote mmelisikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Simame sote tukaweze kuombea sadaka. Amen. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa neno lako Mungu wangu. Tazama ifika na wakati mwingine wa matoleo Jehova. Tunaleta matoleo haya mbele zako Mungu wangu. Yeyote aliyekabidhi mkononi mwako Masia, naomba Baba ukaweze kuzikubali Jehova, maana Baba amekuletea wewe Mungu wangu, ukaweze kuikubali dhabihu yake Masia, ikawa ya baraka mbele zako Mungu wangu, na hata wale hawana siku hii ya leo Mungu wangu, naomba Baba usiwaache Masia, kwa sababu Baba wanatamani kukutolea Mungu wangu, ili wakati mwingine ukaweze kukutolea Masia. Baba, acha ukaweze kutenda sawasawa na mapenzi yako Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu anatakuamini. Tolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi. Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi. Kweli kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi. Kumtolea Bwana, kumtolea Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba nyote mtulie. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya leo vijana ndio watakaotuongoza. Bwana Yesu asifiwe.